Kile kijito kikakauka. Ikawa baada ya siku kupita, kile kijito kikakauka. Ikawa baada ya siku kupita, kile kijito kikakauka, kwa sababu mvua haikunya katika nchi. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta, ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane huko akulishe. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane huko akulishe. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane huko akulishe. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa. Nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tuule tukafe, tuule tukafe, tuule tukafe. Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate kidogo, mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. Lile pipa la unga halikupunguka, wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawasawa na neno la Bwana alilonena kwa kinywa cha nabii Eliya. Amen. Na tutulie tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi Mfalme, ninanyenyekea ndani ya moyo wangu kukuadhimisha na kukuinua katikati ya watoto wako hawa. Uhimidiwe kwa ajili ya jeshi hili kubwa la wanawake. Ni jeshi kubwa linalokwenda mbele na lililo mstari wa mbele katika familia. Na asante kwa ajili ya siku hii ya leo katika kongamano hili kubwa ambalo ninajua umesema tangu ulipowatumia mapanelisti kutoa ushuhuda, umesema na watu wako kwa njia ya nyimbo ambazo watumishi wako wameabudu katika madhabahu hii, shuhuda zote na neno lako sahihi. Mungu usemaye tangu zamani, ukitumia vinywa vya manabii, ukitumia vinywa vya mitume, na zamani hizi ukitutuma sisi katika zamu yetu, upende kusema na watoto wako, na kupitia kongamano hili useme na ulimwengu waziwazi, useme na watu wako wakusikia mataifa yote duniani. Uhimidiwe kwa ajili ya watoto wako hawa, Mfalme. Nimekuabudu katikati yao na kukuadhimisha, na ndiposa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo tumezivunja kazi mbovu za adui shetani, roho zote za uasi, roho la bumbuazi na wazimu na ujinga, na kila uzito wa kuzimu, tunazivunja nguvu zote na kuzitupa nje kwa damu ya Yesu. Baba, useme nasi, useme na ulimwengu waziwazi, useme nasi wala usinyamaze. Katika jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kanisa la Mungu liseme amen. Alafu tumpigie Bwana makofi mengi kabisa. Haleluya. Hata kabla sijaanza kuhubiri, naomba kwanza maji yangu, samahani. Mimi ni mnywaji wa maji kuliko chura. Leo ngoja nikae nayo jirani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ninatumia fursa hii kwa moyo wa heshima na kwa unyenyekevu mkubwa kabisa, kwanza kumshukuru Mungu sana kwa ajili yenu tena kwa mara nyingine, na kwa sababu ya siku hii ya leo ambayo Mungu anatupa tena kusema na ulimwengu waziwazi katika kongamano hili la wanawake. Na neno ambalo tumesoma katika kitabu Hiki cha Injili cha Ufalme wa Kwanza hakijatofautiana sana na kichwa chetu ambacho kinasema kufanya zaidi na kufanya ya ziada na kuongezeka zaidi. Na ninajua ya kwamba kila mwanamke aliyeko hapa na wale wanaotusikia wameamua kuongezeka zaidi, wameamua kufanya zaidi. Ni kweli walishawahi kufanya mambo, lakini tunahitaji kufanya zaidi. Bwana asifiwe. Na ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya neno kuu ambalo linatuongoza hapa, ambalo limekuwa la baraka sana kabisa ya namna ambavyo Mungu anawatumia watu wake tangu wale panelisti ambao wameongea na hata sisi wanenaji ambao tunasimama hapa. You have to stretch yourself. Hallelujah. Na ninataka kwa neema ya Mungu kuleta ujumbe neno la Mungu kwa dakika hizi chache ambazo Mungu ametupa mchana huu wa leo. Na ninafundisha somo linalosema mwanamke wa Sarepta. Mwanamke wa Sarepta. Mwanamke wa Sarepta. Biblia inasema katika kitabu hiki cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 17. Bila shaka umesikia mara kadhaa maneno haya yakisomwa, lakini nitapenda nizungumze na wewe kwa namna ambavyo Roho Mtakatifu amenituma katika kongamano la wanawake la mwaka huu. Na acha niseme ya kwamba niliomba nilipoambiwa kwamba napewa wajibu wa kuja kunena, nikaomba sana, nikamwambia Mungu, nasema nini na wanawake wa dunia nzima mwaka huu, kama ambavyo Mungu
Kama ambavyo Mungu alituma neno lake mwaka jana, lakini Mungu akanipa neno hili la kitabu hiki cha Biblia, mwanamke wa Sarepta. Kwa hiyo nitazungumza juu ya mwanamke wa Sarepta. Anyway, ninyi wakati mwingine mnamuita mjane wa Sarepta, lakini Mungu akanituma nizungumze juu ya mjane wa Sarepta na zungumza juu ya mama au mwanamke wa Sarepta. Haleluya. Mwambie jirani yako, mchungaji anasema juu ya mwanamke wa Sarepta. Mwanamke wa Sarepta. Biblia inasema huyu mama ni miongoni mwa wanawake ambao wana historia kubwa katika Biblia. Kwenye biblical theological point of view tunamwangalia sana huyu mama kitheolojia na namna ambavyo ni mama ambaye ni economist mjini, ni mama mchumi mjini, ni mama mwenye heshima mjini, ni mwanamke wa ajabu miongoni mwa wanawake walioishi katika Biblia. Na hata kabla sijafundisha na kuhubiri, acha tu niseme ninakuombea upako wa mwanamke wa Sarepta katika maisha yako. Ninakutakia upako wa mwanamke wa Sarepta. Na kongamano hili linapoisha, hata unaporudi nyumbani, hata kwenye status yako, jiandike tu mwanamke wa Sarepta. Haleluya! Nione washindi wanaoweza kumpigia Bwana vigelegele. Haleluya! Mwanamke wa Sarepta. Biblia ninayosoma inaniambia ni wakati Ahabu akiwa mfalme na Yezebeli akiwa malkia wa Israeli. Yezebeli mwanamke mchawi aliharibu taifa na ibada na kuzibomoa madhabahu za Mungu wetu. Akainua madhabahu za mahali pa juu na Mabaali. Eliya mtumishi wa Mungu nabii ndio wakati aliyokuwa anatoa unabii katika taifa la Israeli. Na Biblia inasema kwa sababu hiyo alienda kwa Ahabu akamwambia Ahabu, umefanya dhambi. Na Yezebeli spirit, roho ya Yezebeli iliyoliharibu taifa la Israeli kwa kuabudu sanamu, lakini si hivyo tu, kwa kujenga madhabahu za Baali. Biblia inayosoma inaniambia Eliya alipokwenda akamwambia Ahabu, kwa hakika hapatakuwa na mvua itakayonyesha juu ya uso wa nchi zaidi ya miaka 3.5, na haitanyesha isipokuwa kwa neno langu. Na ndipo Mungu akamwambia Elisha, akamwambia Eliya aende akakae katika vijito vya Kerithi, na kunguru atamletea mkate na nyama asubuhi, atamletea mkate na nyama jioni, na Eliya atakula na kunywa na kuishi kwenye hicho kijito cha Kerithi. Kijito ni chemichemi, chemichemi ya Kerithi, na ndicho kijito kilichokuwa kina maji ya mwisho katika taifa la Israeli. Miaka 3.5 mvua haikunyesha juu ya uso wa nchi, na Eliya aliendelea kula na kunywa katika kile kijito cha Kerithi, na kunguru alibeba mkate asubuhi akamletea Eliya na jioni akamletea Eliya. Kabla sijazungumza sana juu ya mwanamke wa Sarepta, napoleta introduction au napoleta utangulizi pamoja na kufanya exegesis au mafafanuzi, nataka uelewe mambo machache hapa. Kwanza kabisa ni muhimu uelewe na kufahamu juu ya kitu tunachokiita economic shift. Economic shift au kuhama kiuchumi au mabadiliko ya kiuchumi. Tunamtumikia na kumwabudu Mungu asiyebadilika, lakini katika mazingira yanayobadilika. Are we together? Tunamtumikia Mungu asiyebadilika, tunamwabudu Mungu asiyebadilika katika mazingira yanayobadilika. Kwa hiyo nataka tulizungumze kidogo hapa juu ya kitu tunachokiita economic shift, ambacho ninaona pia shida ya watu wengi wanaokwama kiuchumi na hasa wanawake ni pale ambapo wanashindwa kujua kwamba kuna wakati ambao mambo yanabadilika. Na ndio maana unaweza ukafika mahali ukakuta ama mtaji wako au biashara yako au vitu ambavyo unafanya, panapoingilika au panapotokea changes, wewe mwenyewe hauna, you are not aware about any changes in your life. Sometimes unajikuta haujui ya kwamba changes imetokea tayari na namna gani naweza nikacope na changes. Na kwa sababu hiyo, kama haujui kucope na mabadiliko, ni pale ambapo unajikuta umeingia kwenye madeni, umeingia kwenye ufilisi, umeingia katika hasara, umeingia katika kufilisika. Twende taratibu. Ni Mungu alimwambia Eliya akae katika kijito cha Kerithi. Ni Mungu aliamuru mkate na kunguru alete mkate asubuhi, alete jioni. Kwanza kabisa, mimi kama mwalimu wa religious economy in biblical perspective, mwalimu wa uchumi kibiblia, nataka nikuambie kwamba kunguru kubeba mkate na nyama katika ndege walafi duniani, katika ndege walafi duniani ni kunguru. Huamini, karibu kwetu Mbagala, karibu kwetu Ilala, karibu kwetu kule Buguruni, para samaki, alafu mchanga uingie jichoni. Utakapokuwa unamaliza tu kuondoa mchanga jichoni, uone kama kuna samaki yoyote kwenye beseni pale, utafikiri unakaa na jini, kumbe kunguru. Hello, ndio ambao kila mzoga wa barabarani ni wa kunguru. Kunguru hana haramu ya nyama. Hakuna haramu ya nyama kwa kunguru, ajui haramu ya nyama. Na hata Yesu mwenyewe alitumia mfano akisema, palipo na mzoga ndipo kusanyikiapo tai, kwa maana ya kwamba ni ndege mlafi kuliko ndege wengine wote. Lakini kunguru alibeba mkate na nyama asubuhi akamletea Eliya, na jioni alibeba mkate na nyama akamletea Eliya. Tafsiri yetu sisi kwenye religious economy tunasema Mungu akiamuru baraka zikujie, hata kama kuna mtu korofi aliye juu yako, aliye ambaye tunamuita ni kitasa, atoaje hata 100 kwako atatoa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nisaidie kumpigia Mungu makofi aliyo. Haleluya. Na Biblia inasema ya kwamba mahali kuna mambo ambayo tunajadili hapa ya kithiolojia, kwamba mahali ambako kunguru alikuwa anaenda kuchukua mkate? Where is the place? Ni wapi aliyokuwa anakwenda kuchukua mkate? Bakhresa? Azam? Alikuwa anaenda wapi kuchukua mkate asubuhi na jioni kila siku? Na ni wapi alikuwa anaenda kuchukua nyama kila siku asubuhi na jioni? Ngoja nikwambie, ni majibu yale yale ambayo mtumishi wa Mungu Ibrahim alimjibu mtoto wake Isaka alipomwambia, baba, kuna kuni, kuna kisu, kuna moto, lakini yuko wapi mwana-kondoo kwa ajili ya dhabihu? Na Ibrahimu akamwambia, God will provide himself. We believe in divine provision. Kuna kitu ambacho ni lazima ukijue katika kila jambo ambalo unafanya. Mahali ambako kunguru alikuwa anaenda kuchukua mkate kila siku asubuhi na jioni na kumletea Eliya wakati nchi ina njaa, hapo mahali ambapo kunguru alikuwa anachukua huo mkate ni mahali ambapo Ibrahimu alimuona mwanakondoo akiwa amenaswa na pembe zake kwenye vichaka. Kwa maana nyingine, tunaamini na tunatembea katika divine provision, na tunazungumza hili la wazi ya kwamba nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Nione watu wachache hapa wanaonielewa wapunge mikono yao. Haleluya. Unapoenda kuanza project yoyote ya kibiashara, usije ukafika mahali ukajiona kwamba you are alone. Namna unavyoanza, Mungu anavyo vitu ambayo ni very divine na unique kwa ajili ya kwako. Lakini ukianza kuhesabu budget hutakaweza. Hata dadangu Lufrisi nilimwambia ukianza kutafuta budget ya mwaka huu hutaka uandalie kongamano. We anza uone kama hatutakuja. Na leo tuko hapa na suti zetu. Hivi kuna watu wanaoelewa hapa wangempigia Bwana makofi. Ubwabwa mmekula hamjala, pilau mmekula hamjala, maji mmekunywa hamjanywa. Yehova ni Bwana. Alafu tumpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Kwa hiyo kuna mahali ambako Mungu anaachilia provision, anatoa, anaachilia baraka, na kuna mahali ambako Mungu anafanya. Hawa mapanelisti wote waliokuwa wanatoa testimony zao hapa, kina mama Profesa Lema na wengine, dada yangu Amina, walipokuwa wanazungumza hapa ni ile ile, unajiuliza hivi mtu huyu anawezaje? Mtoto mdogo anarushaje ndege? Au wakati mimi mwenyewe nikikaa hapo napata kizunguzungu. Na naomba nifike mapema. Lakini ngoja nikwambie jambo moja tu ambalo nataka nizungumze hapa, ya kwamba Mungu aliamuru kunguru wakaleta mkate. Acha nikwambie, hata wakati mgumu ambao dunia inalalamika, wewe usilalamike kama dunia inalalamika. Mungu yule aliyeamuru kunguru akabeba mkate, kuna cha kwako hata wakati wa corona, kuna cha kwako hata baada ya COVID-19. Wako wapi wakina mama wanasema kuna cha kwangu? My God, my Lord, kuna cha kwako. Hauko bure hata siku moja. Na usiogope kufuatilia mahali popote, usirudie njiani. Kuna watu wanakuambia yule bosi haingilikaji, yule mtu hapatikani. Wewe funga safari, nenda, kwa sababu kama kunguru alibeba mkate, hata huyo ataachilia kwa jina la Yesu Kristo. Nione wanawake wanaosema amina mbele za Bwana. Haleluya. Kwa kila siku asubuhi na jioni kunguru akawa analeta mkate. Ilikuwa ni amazing kwa sababu namna ilivyo si kawaida. Na kuna watu ambao mnataka kufanya mambo ya kawaida. My God, my Lord. Ukijafanya mambo ya kawaida hautashangaza ulimwengu. Fanya mambo yasiyo ya kawaida. Acha watu wakuone kama crazy. Nimesikia dada mmoja hapa alitoa testimony ya kwamba alienda na kichefuchefu kisichokuwepo, baadaye kikaja original. Hivyo ndio unatakiwa kwenda. Hebu inua mkono wako mpigie Bwana vigelegele. Haleluya. Ndivyo unavyotakiwa kwenda. Unaamka asubuhi hauna mia, unasema site yangu huko Mbweni nataka milioni 5, yani vile nilivyo navyo hapa mimi sielewi mafundi nini. Anza sasa, don't stop. Hakikisha kwamba kuna movement katika maisha yako. Usije ukakaa unafika mahali umekaa umefulia, umekaa hapo hapo. No, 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 no. Hebu fanya kitu kwa jina la Yesu Kristo. Wako wapi wanawake wanaosema tutafanya kitu hapa? Biblia inasema ya kwamba huyo kunguru akawa analeta mkate asubuhi, analeta mkate jioni. Na siku zikaenda, Na Eliya anakunywa maji ya kile kijito. Lakini Biblia inasema baada ya muda sio mrefu, baada ya siku kupita, kijito kikakauka na kunguru hakuja tena. Yaani Eliya anasubiri kunguru, anapiga miayo tu, nzi wanapita, masaa yanapita, alafu anaenda kwenye kijito, hakuna hata tone la maji. Anajaribu kuchimba na vijiti, hakuna hata tone la maji. Baada ya siku kupita, sisi wataalamu wa uchumi tunasema this is the economic shift, ambayo ndicho kitu, ndio wakati tunaopitia leo baada ya COVID-19 ya dunia nzima. Hello? Hello? Lockdown ambayo ipo, mambo ambayo hayaendi kama tulivyokutana mwaka jana. Yaani mwaka jana na mwaka huu vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vimestaki havipo. Kuna mambo mengi ambayo hayapo. Kuna mambo mengi ambayo uliyatazamia yawepo lakini hayapo. Sasa nachotaka kuzungumza hapa, nataka kusema namna ambavyo Eliya alikuwa anaitwa na Mungu, na ni kama mtu ambaye alikuwa ameanzisha organization ya kwamba kuna changes ambazo zinatokea katika maisha ya kawaida. Kwa mfano, nilienda Marekani na nikaenda huko Texas mpaka Houston na nikamtembelea Joel Osteen kwenye kanisa lake. Jioni moja tulipofika pale kwenye fellowship ya jioni, tulikuwa zaidi ya watu 35,000 fellowship. Kwenye ibada wanakuja watu mpaka 100,000 plus kwenye ibada. Sasa leo hakuna kukutana, yaani jengo liko pale, hakuna umati kukutana, hakuna service kwa TD Jakes hali kadhalika na mahali pengine hali kadhalika. Changes zinapotokea katika maisha yetu ya kawaida, unaweza ukabaki kumsubiri kunguru, unaweza ukabaki kusubiri chemchemi ya Kerithi ijae maji, lakini badala ya kusubiri, nataka uwe kama Eliya ambaye alimsikia Mungu akisema, nimemwagiza mwanamke wa Sarepta. Haleluya! Sasa lazima pia wamama wachumi, wamama wa kichumi wa Dar es Salaam na ninyi wa Tanzania na wengine wa mataifa mbalimbali duniani, uelewe kwamba kama kuna kitu ambacho kimefikia mwisho, hakikufikia kwako peke yako. Na lazima ujue kwamba Mungu unayemtoleaga sadaka ya fungu la 10, unayemtolea zaka, unayeomba na kufunga ni Mungu asiyebadilika, lakini mazingira yanabadilika. Na mazingira ya Eliya yalipobadilika, Biblia inasema Eliya alisikia Mungu akimtuma. Na kama angesikia Mungu akimtuma na akaanza ubishi, kwa sababu kuna wakati mwingine ambao Mungu anaweza akazungumza na wewe, lakini automatic ndani yako ukabaki na ubishi, yani ukaanza tu ubishi wa moja kwa moja, unajiuliza how? Maana yake kijito kimekauka, kunguru anayeleta mkate kwenye ghala ya Mungu na kwenye nyama za Mungu, kwenye buffet ya Mungu, anamletea Eliya kila siku. Nataka nikwambie zimekoma. Alafu anapata some instruction kwenda nyumbani kwa mwanamke mjane. Kama kijito kimekauka na chemichemi imekauka, nyumbani kwa mwanamke mjane anapata wapi maji? Bora uambiwe nenda kwenye mama mmoja bilionea mjini, anamiliki ndege, maji yake anaweza kuyachukua even South Africa au wapi. Bilionea, mama mjane wa Sarepta. My God, my, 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 my. Sometimes kama hauna connection sawasawa na Mungu, unaweza ukakataa. Kaambia Mungu, this is the wrong direction. Chemichemi inakaukaje na maji yapatikane kwenye nyumba ya mwanamke mjane wa Sarepta? How? Na unaweza ukaaji na nimemwandaa mwanamke mjane wa Sarepta. Haleluya, haleluya tena. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Haleluya. Mabibi na mabwana, ikalazimika ahame. Ni Eliya kipindi cha miaka 3. Let me tell you the truth. Kuna mambo ambayo ni lazima ukubaliane nayo.
Once unapokuwa more conservative, huwezi kupanuka. You can't stretch yourself. Kwa sababu ku stretch yourself ni pamoja na kukubali changes ambazo zinatokea na uende nazo na ukabiliane nazo. Sio useme ni Mungu alisema na mimi pale jangwani, mchungaji Kimaro Mungu alinitumia, najua ni aliyesema. Mungu ndiye aliyesema na Eliya waziwazi ya kwamba utakunywa maji ya kijito cha Kerithi na utakula kunguru. Hakumwambia muda, isipokuwa baada ya siku si nyingi, siku nyingi zilipopita kijito kilikauka, na kijito kilipokauka kunguru naye hakuleta mkate. Sasa taratibu, kuna mambo ambayo yanabadilikaga huku duniani, lakini je, uko tayari kupanuka na ongezeko lako la kiuchumi, lifespan yako, mtaji wako kuongezeka, maarifa yako kuongezeka, ni pamoja na kukubali mabadiliko. Na kama haukubali mabadiliko, nataka nikwambie dunia itakuacha. Nimekuwa nikiwaambia hata wachungaji wenzangu mara kadhaa na maprofesa bingwa wa Lutheran ya kwamba ndio Martin Luther ni kweli ameanzisha Lutheran, sisi wa Lutheran, it is okay, ni mwanatheolojia, that is good, na sina mashaka pamoja naye, lakini tunamtumikia Mungu asiyebadilika katika mazingira yanayobadilika. Kwa mfano, nikimleta Martin Luther hapa leo, nikimpa hii simu ya WhatsApp, hajui Instagram, hajui mchungaji Martin Luther, hajui Instagram, hajui Facebook, hajui simu za mkononi inaanzia wapi, kwa lazima nimwanzie A. Kwa kama miaka 5 iliyopita katika conservative yake na perspective alizokuwa nazo, nataka nikwambie kunguru alishakoma siku nyingi kuleta mkate na kijito cha Kerithi kilishakauka siku nyingi. Are we together? You have to move from one point to another point, from one idea to another idea. Lazima. Lakini tatizo ni kwamba Mungu alisemaga na wewe kitu kimoja, na ngoja nizungumze taratibu. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, hata sasa ningali na mengi ya kuambia, lakini hamtastahimili hata sasa. Ningali na mengi ya kuambia, lakini hamstahimili. Atakapokuja Roho Mtakatifu atawaambia mambo makubwa na namna mtakavyoenenda. Na ni kweli Roho Mtakatifu alipokuja kuna vitu ambavyo vilionekana vya tofauti hata kwa Petro. Nataka kuzungumza nini? Idea yoyote unayopata ya kibiashara, idea yoyote unayopata ya organization, mawazo yanapokuja kwako hayaji siku moja yakaisha, yanakuja kila siku kuongezeka. Na tatizo la watu sasa hawakuongezeka, hawako kuongezeka. Akishajua kuimba ameishia hapo, akishajua kuomba ameishia hapo, tena akinena kwa lugha ndio kabisa ametulia. Ameanza biashara na ameanza kwenda China. My God, my Lord. Hata kunguru akikataa kuleta mkate hana habari, na ataweza kusimamia pale. Mungu ndiye aliniambia biashara ya Dubai, mimi najua nilitoaga na fungu langu la 10 na mchungaji Kimaro nilimpelekea, kwa hiyo ananiombea na ameniombea. Ngoja nikwambie, kuna changes huku duniani. My God, my Lord. Sijui kuna watu wanaonielewa sawa sawa. Kuna changes zinazotokea kila siku asubuhi kunapokucha, dunia inaamka na mabadiliko mapya. Haijalishi Mungu alisema na wewe kwa kiasi gani, wala haijalishi ni kitu gani ambacho Mungu alikiweka ili upanuke, ili uongezeke, ili uzidi. Unahitaji kujua kwa hakika what is going on. Bwana asifiwe. Lazima uelewe what is going on. Lazima ujue ni kitu gani ambacho kinaenda. Nataka kusema Biblia inasema kunguru alipokoma kuleta mkate na kile kijito kilipokoma kutoa maji, Eliya aliondoka akaenda nyumbani kwa mwanamke Sarepta. Na nisikilize sawa sawa, akakaa mle ndani ya nyumba ya mwanamke wa Sarepta, na alimtabiria pia akamwambia, lile pipa la unga halitaisha wala ile chupa ya mafuta haitakoma mpaka Mungu atakaponyesha mvua juu ya uso wa nchi. Na once mvua iliponyesha, biashara ya pipa la unga na chupa iliishia hapo hapo. Ni mtu mmoja, the same person Eliya alikutana na mabadiliko ya kiuchumi 2 times. Sijui kama watu wanaonielewa sawa sawa hapa. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Nataka unielewe vizuri kabla sijafundisha hapa kwa kina, kwa sababu kuna watu ambao mnaweza mkawa unabakia kulalamika. Yaani hata ikitokea changes tu ya kisiasa. Yaani kuna watu hapa hata ni changes zimetokea Marekani kama hivi Trump ameondoka. Tayari kuna watu wanaumwa hapa. Wewe una matatizo ya akili. Yaani kuna watu wana matatizo makubwa wako hapa Manzese. Mimi nilikuwa mchungaji wa Kariakoo na nikakuta jamaa mmoja analalamika sana pale kwenye wauza mihogo pale karibu na mshirika wetu wa Kariakoo pale. Ah bwana, maisha sijui atakuwaje bwana. Obama bwana tulimzoea. Obama ameondoka bwana. Amekuja Trump. Amekuja Trump, Trump mwenyewe ana mpango na Afrika. Nikamwambia hivi, Trump na wewe na Obama na mihogo. Hello. Hello. Hello tena. Ni wapi na wapi? Nikamwambia dola za Marekani sibadilike mpaka sio kufikia hapa kwenye mihogo Kariakoo. Wapi na wapi? Sera za Marekani na sera za Afrika mpaka sio kufikia hapo. We wapi na wapi? Nikamwambia nafikiri unapoteza muda. Lakini hata sasa kuna watu wana mambo mengi. Na hata sisi tumetoka kwenye uchaguzi. Na kuna watu wagonjwa. Lakini let me tell you the truth. Kile kijito kilikauka baada ya siku nyingi, na kunguru hakuleta mkate baada ya siku nyingi. After that unakwenda kwenye kitu kinachoitwa economic shift. There is somewhere you are going. Nobody will stop your life. Hakuna mtu anayeweza kuzuia maisha yako wala mabadiliko ya serikali. Biblia inasema ijapotetemeka nchi katika moyo wa bahari, ijapobadilika nchi, sintaogopa, maana Bwana uko pamoja nami. Nione wanawake ambao wanasema hatutaogopa, Bwana yuko pamoja nasi. Haleluya. Nataka kuzungumza nini hapa? Nazungumza juu ya kujiongeza na juu ya kufanya mambo makubwa katika maisha yako. Usibaki na mambo ya zamani. Your past will never stop your future. Your future is there no matter what is the past. Haijalishi past inazungumza nini au zamani zinazungumza nini. Zamani zako haziwezi kuzuia hatima ya kwako. Hallelujah. Na nimeandika kwenye kitabu changu kimoja kinachoitwa From Dream to Destiny, kutoka ndoto mpaka hatima, na nikaandika juu ya kitu kinachoitwa economic shift. Namna gani ambavyo katika maisha ya watu walio wengi yanakwama kwa sababu pale panapotokea economic shift they are not aware, na wanabaki kulalamika tu, na wanabaki kuvunjika moyo tu, na wanabakia pale pale. Biblia inasema hivi, alipoenda Eliya akalala nyumbani kwa mwanamke mjane mpaka mvua iliponyesha. Lakini pengine unaweza usinielewe unapozungumza juu ya economic shift. Fikiri wana Waisraeli waliokuwa wanakula mkate na mana bure kwa miaka 40. Biblia inasema walipovuka mto wa Jordan wakaingia Jeriko, wakala viliwa vya Kanaani. Siku walipokula viliwa vya Kanaani, na ni siku ambayo mana na kware vilikoma. Sasa jitie unanena kwa lugha, uache kwenda shamba, uache kwenda supermarket, uache kwenda kununua, kutafuta mahali pa kupata mboga za majani na mchicha na kisamvu na matembele. Wewe uanze kuzunguka pembeni ya nyumba, rika pasi, rika pasi, nahitaji mkate, nahitaji kunguru. Unazunguka pembeni ya nyumba, maanake walikuwa wakiamka hivi asubuhi, ukienda pembeni ya nyumba hapo jogoo la kilo 5 liko hapo pembeni, kware, kuku wa kienyeji. Alafu ukikaa hivi, ukienda hivi tayari maana zinanyesha huko, mvua inanyesha kama theluji za mbinguni, unaokota unarudi ndani, hakuna jasho, hakuna nini. Lakini uchumi ule walienda nao mpaka walipokula viliwa vya Kanaani. Na walipofika hapo kwenye viliwa vya Kanaani, ghafla siku hiyo kunaamka, ukienda pembeni ya nyumba tafuta kuku, hayupo. Subiria mana hayupo.
Sasa uwe mbishi, unajidai una kiroho umeokoka kuliko Biblia, uanze kunena katika jina la Yesu, mapepo, roho la ukame na ukaufu linalozuia kware kuja leo, ninakemea tangu sasa, achia kwa damu ya Yesu, ninakukemea kwa damu ya Yesu, ninaitisha kware zitoke kaskazini, naitisha zitoke mashariki, achilia, magharibi, achilia. Wewe utaomba mpaka Yesu arudi. That is the economic shift. Nisaidie kumwambia jirani yako economic shift. Mwambie tena economic shift. I can see your prayer. I don't know namna wewe unavyoomba, unaombaje kwa sasa? Hello. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Hallelujah. Na unaonaje kama Elia angeanza kusema katika jina la Yesu, rikapas kijito toboka, anza upya, kware acha nini, kunguru leta, leta nyama, chochote kinachozuia kunguru, roho la kunguru linalozuiliwa, malaika wa anga la juu na la kati la chini na la. Huo ndio uchumi wa lokole. What is the problem? Na ndio maana unajikuta benki inakusubiri, marejesho yanakusubiri, wewe unapambana tu. Anga la kati linalozuia, anga la juu linalozuia. There are some changes. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Hallelujah. Kwa hiyo Elia angekaa hapo. Kama unajua kuna mwingine mnafanyaje nyinyi mnapingana na Mungu hamna habari tu. Alafu nafikiria ni mapepo, wala hakuna jini hapo. Maana aliyezuia kunguru asilete mkate, aliyeruhusu kijito kikakauka ni Mungu. Lakini ameandaa the way. Na ndio maana kuna watu wachache hapa hata nizungumze nao ambao mlango mmoja umefungwa, hauangalii mahali pengine penye mlango mwingine, umebakia pale pale. Yaani jamani, ule mtaji wangu, ule mtaji wangu, mchumba wangu, jamani, my God, I'm going to miss him so much. I can't stay there. Yeah. Hey! Mlango mmoja ukifungwa, my dear friend, kama kunguru haleti mkate, kama kijito kimekauka, Sarepta pananikuhusu, Sarepta pananihusu. Hivi kuna watu wanaonielewa sawa sawa? Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie Sarepta panakuhusu, Sarepta panakuhusu. Lakini usianze kuangalia enzi hizo nilipokuwa NSSF, enzi hizo nilipokuwa sijatumbuliwa, enzi hizo nilipokuwa sijapoteza jimbo la ubunge, enzi hizo nilipokuwa sijui nini, enzi hizo nilipokuwa mbunge. Na everything for purpose. Kila kitu kina wakati na majira yake, na kila kitu kimebeba kusudi la Mungu kwenye maisha yake. Na mimi nataka nikuambie kwa hakika kuna watu wanateseka, hata ukiwaambia wanatesekea nini, Mungu haleti tena mkate. Na kwa nini? Kijito cha Kerithi kimekauka. Na ndio maana unakuta watu wana mababaiko, wana mahangaiko, wana vitu vingi sana, vingi mno. Lakini nataka nikwambie changes they are many. Mabadiliko ni makubwa sana. Na wale watu ambao tuzungumze taratibu. Hapa Dar es Salaam tulikuwa tuna mikutano mikubwa inaitwa The Big September, The Big November, mikutano iko wapi? Changes. Changes. Sasa tuko kwenye mfumo wa makongamano viyoyozi kama hivi. Mambo ya kwenda kukaa jangwani, nani anakwenda jangwani chini saa hizi? Hala. Unaona wanawake wamekaa hapa kama Wamarekani, utasema Marekani. Unaona sura zao kwanza walivyokaa kama Wamarekani. Hebu jitikise kwenye huo mjisisi wako vizuri. Kisa cha kwenda kuumwa na migombo huko sijui jangwani sijui wapi. Jangwani penyewe panafaa tena siku kwa ziwa pale watu wanavua samaki pale. Ni maji inajaa, ng'ombe zinapita pale. Juzi niliona migombe inapelekwa kama chupa za maji. Yote yamekuja jangwani pale migombe hii. Mafuriko kidogo pamejaa. Zamani ilikuwa Rehoboth.
Sijui Morris Cerullo, na wenyewe nao wamekufa, hata hawapo. Sasa tunazungumzia makongamano. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Kuna na saa itafika tena kutakuwa na changes nyingine. Kwa nilikutana na mzee mmoja ananiambia, mchungaji, sasa inabidi tena yale mikutano ya zamani lazima tuone kama tuifua. Nikamwambia, babu, kunguru ameondoka. Wasambaa wanasema azeitie mgima mgima usiende. Ameondoka mzima mzima. Changes is there. Kwa nini wakina mama mlikuwa mnapendezaga hivyo zamani? Hata mama Lema si anajua na mama Mari anafahamu. Ilikuwa ni kujichoma na chungu cha moto. Jamani, si ndivyo mlivyoanzia? Siku hizi unajipiga picha unajua sasa. Zamani unapiga picha na kabati. Kama nakuona vile. Lakini leo hatujichomi tena. Watu wamevaa wigi hapo huwezi kujua. Yaani unaangalia huyu sijui wa wapi. Watu wako vizuri kama unavyowaona hapa. Watu wanatoka sabuni wamesuka rasta zao vizuri, wamependeza, wana wigi zao. Hata mwenye kipilipili hapo huwezi kujua tena nyinyi nyumbani. Halo. Halo tena. Alafu nisaidie kumpigia Bwana makofi mengi ya shangwe. Hallelujah. There are some changes. Kuna mabadiliko katika maisha yetu na hatukai mahali pamoja siku zote. Kwa hiyo nataka niseme, kama tunataka kuongezeka, kabla sijafundisha chochote, lazima mjue ninyi watu wa Mungu, ninyi wanawake, mnamtumikia na kumwabudu Mungu asiyebadilika katika mazingira yanayobadilika. Alafu nisaidie kumpigia Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. But once tunapozungumza juu ya stretch yourself, lazima ujue kwamba kuna kitu ambacho Mungu anakionekania kwenye maisha yangu na niko tayari kukabiliana na every changes in my life. Na hiyo changes hailetei maombolezo, lakini I have to move from one place to another place. Na Mungu ameahidi ya kwamba atakuinua kutoka heshima mpaka heshima, kutoka nguvu mpaka nguvu, kutoka uwezo mpaka uwezo, na kutoka utukufu mpaka utukufu. Sema amina kwa makofi ya shangwe. Haleluya. Okay, nakukaribisha darasani, macho ubaoni. Haleluya. Sasa ndio nataka kuja kwenye point. Mwambie jirani yako, mwanamke wa Sarepta. Na ndio somo langu, mwanamke wa Sarepta. Tena mwanamke wa Sarepta. Biblia inasema Mungu akamwambia Eliya, nenda mpaka Sarepta, nimemwagiza mwanamke atakulisha. Sio wewe uende ukafikiri una provide. Mimi na wewe tunakwenda kwa mwanamke wa Sarepta. Mabibi na mabwana, chemchemi ya Kerithi ilikauka. Stoo ya Mungu ya mikate, na kunguru mwenyewe alipoenda stoo akakuta stoo ya Mungu hakuna mkate wala hakuna nyama, hakuja tena kwa Eliya. Lakini ndani ya nyumba ya mwanamke wa mjane, mwanamke wa Sarepta, kulikuwa kuna maji na kulikuwa kuna mkate. My God, my Lord. Acha nikuambie hapa kwa neno la Bwana, na ninakutakia upako wa mwanamke wa Sarepta. Na unapoondoka kwenye kongamano hili, kwa mamlaka niliyopewa na kanisa na kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo mwenyewe, acha nikubatize uitwe mwanamke wa Sarepta hapa Tanzania, hapa Afrika na Dar es Salaam. Mungu akiishiwa pamoja na Eliya waje nyumbani kwako wakale. My God, my Lord, my God, my God. Sijui kama kuna wanawake wa namna hiyo hapa. Nataka nikwambie, ninakutakia baraka za Bwana. Mungu akifulia, Na Eliya akifulia, wakija nyumbani kwako, just welcome them, wakaribishe, waambie mnaweza kula, mnaweza kunywa. Mungu anapoishiwa na Eliya anapoishiwa, mwanamke wa Sarepta hajaishiwa. Sijui kama kuna wanawake hapa ambao wananielewa sawa sawa. Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie mimi ni mwanamke wa Sarepta. Wengine wote wataishiwa, si tu wanadamu wataishiwa, si tu matajiri wataishiwa. Mungu na Eliya watabisha hodi kwenye nyumba ya kwangu. Hakuna kudeka hapa. Wako wapi wanawake wanaonielewa hapa, wanaosema mimi ni mwanamke wa Sarepta? Bwana, sina hasara, siogopi ukame, siogopi jangwa, hakuna COVID-19 wala lockdown. Hallelujah! Wako wapi wanawake wa Sarepta hapa? Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, mwambie mimi ni mwanamke wa Sarepta, siogopi jangwa. Miaka mitatu haina maji, mimi kwangu kuna maji. Miaka mitatu hakuna mkate, kwangu kuna mkate. Wakati Ahabu anaibika, mimi sitaaibika. Wako wapi washindi hapa ambao wananielewa sawa sawa? Wangepiga vigelegele vya shangwe. Wako wapi waliovurugwa hapa? My God, my Lord. Sijui kama nazungumza na wanawake gani hapa wa Dar es Salaam ambao wamevurugwa jioni hii ya leo, alasiri ya leo, wanaosema milima na ihame, mito na ikauke, vijito na vikauke, lakini wewe hautakaa ukaukiwe. My God, my Lord. Mwanamke wa Sarepta, Mungu na Eliya walienda kuomba chakula kwake. Acha nikuambie, maombi ya mwaka huu ya kujiongeza, tunakuandaa. Sio wa kujiuliza hivi mume wangu anarudi leo, hivi mshahara umetoka, hivi amefukuzwa kazi, hivi amefanikiwa kwenye biashara. No, anapofulia Mungu pamoja na mume wake, wewe ndio unafungua pochi ya kwanza kuambia. Wako wapi wanawake wa Sarepta hapa? Wakati my God, wakati mume wako anasema hakuna ada, unamwambia no, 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 no. Hiyo habari mimi sina. Sijui leo hatuna kodi ya nyumba. Nani ambaye hana kodi ya nyumba? Kama umefilisika wewe na Mungu wako, mimi ni mwanamke wa Sarepta hapa. Wako wapi wanawake wa Sarepta? My God, my Lord, nisaidie kumpigia Jehova vigelegele vya shangwe. Watikise tena watu wanne watano, waambie mimi ni mwanamke wa Sarepta. Hata kama wengine wamechoka, hata kama wengine wamekata tamaa, hata kama wengine wanafikiri ya kwamba wao familia yako imeshindwa, wewe ni mwanamke wa Sarepta, hautakaa ushindwe. Nisikie vigelegele na makofi na shangwe. Haleluya, haleluya. Ninataka kwa neema ya Mungu hapa, na nitawaombea watu wachache hapa ambao nyumba ya Ahabu ikiwa ina maombolezo, nchi ikiwa inaukiwa na jangwa kiasi cha chemichemi ya Mungu kukauka, kwenye galoni lako la maji na kwenye mtungi wako wa maji hautakaa ukaukiwe. Sijui kama kuna wanawake wachache hapa ambao wananielewa sawa sawa. Biblia inasema huyo mwanamke wa Sarepta akamwambia Eliya, nina unga kidogo na nina mafuta kidogo, najichukulia kuni zangu mbili nikajipikie mimi na mwanangu ili nile nikafe. Lakini Eliya akamwambia, nenda kalete kwanza, kwa sababu ile pipa halitaisha na ile chupa haitaisha mpaka mvua itakaponyesha juu ya uso wa nchi. Let me tell you the truth. Alipoambiwa akachukue maji, alienda. Alipoambiwa habari ya mkate, aliona hivi na mkate wenyewe mbona ndio kitu cha mwisho na ndio chakula changu cha mwisho. At least nachozungumza hapa, alikuwa na kitu cha kumpa Mungu na Elisha na Eliya. Are we together? Sasa nataka niende taratibu. Nazungumza na wanawake gani hapa wa Dar es Salaam? Ni wanawake ambao saa zote wamefulia, saa zote hawana hela, saa zote hawana sapoti. Jamani, hata akiwa nazo anasema ni za kikoba. Mjue mnajiua, mjue mnajifisha. Tangu leo ninakupiga marufuku chini ya jua hili.
Mimi na mama yangu ni mzee sasa, ana age kiasi fulani. Ukifika tu njoo kidogo, sina kitu. Sina kitu, sina kitu huku nyumbani hakuna hata mafuta leo, machumvi, masukari, sina kitu. Alafu namwambia mama, nitakufanyia usafi leo. Unaingia chumbani unafanya usafi, unakutana na maburungutu ya bahasha. Mama, kuna hela nimezikuta trima za huko usharikani, za huko kanisani. Nyingine anaelezea anasema, mtu lingine nje huko ngacha nazo nije za mtu alinipa nimpelekee tena mtoto wake alinani ende leta. Huyo ni mama yangu. Nachotaka kuzungumza, nataka kuandaa wakina mama wenye majibu hata pale Mungu anapokosa majibu. Sijui kama kuna wanawake wachache ambao wananielewa sawa sawa. Na ningetamani nipate wanawake katika kongamano hili ambao watasimama kwa namna ya kipekee na familia zao. Hata leo unaporudi nyumbani, yani unaporudi leo katika kongamano hili, unaporudi kama ulikuwa ni mama ambaye hauonekanaji na kitu kwenye maisha yako, from today ujue wewe ni mwanamke wa Sarepta. Sijui kama kuna wanawake wachache hapa ambao wananielewa sawa sawa. Ngoja nizungumze hapa. Ngoja nizungumze hapa mpaka imekuja hoja ya msingi ya kwamba hela ya mwanamke haionekanagi. Yaani wanaume wakikutana huko kwenye vijua wanasema hela ya mwanamke bwashe haionekanagi. Lakini si kweli. Sisi wengine tumelelewa na wanawake. Hivi tunaona sawa sawa hapa. Tumelelewa na wanawake. Yaani mama si tu kwamba anapaswa kusapoti familia. Mama pale ambako familia, baba na Mungu wake anayeabudu huko kanisani ameshafulia, mama ana majibu. Na ninawaombea wanawake wa Sarepta walioko hapa na waseme amina. Ninawabariki wanawake wa Sarepta walioko hapa na waseme amina. Ninawabariki wanawake wa Sarepta watakaosimama kumkopesha Mungu waseme amina. Alafu mpigie Bwana vigelegele vya shangwe. Haleluya. Unaniambia mchungaji, unasemaje? Nina ushahidi wa neno la Mungu. Na ndio hicho kitu ambacho kimeandikwa kwenye hicho kitabu cha Wafalme wa Pili ule mlango wa 4, si ndio? Habari za mwanamke yule aliyekuwa na deni, mume wake aliyekufa na deni, si ndio? Yule mwanamke alikuwa, yule mwanaume alikufa na madeni. Ndio hicho kitu tunachozungumza hapa. Elisha akamwambia yule mwanamke, una nini nyumbani? Na Elisha na yule mwanamke akamwambia, nina kinusu cha chupa ya mafuta nyumbani kwangu. Elisha akamwambia, nenda katafute vyombo vitupu, usitafute vichache, taka vingi. Na hapa tunataka kuzungumza juu ya kitu kinachoitwa more demand, more supply. If you don't have demand, there is no supply. Demand ya yule mama aliyoambiwa atengeneze hapa katika kitabu hiki cha Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka wa 7, kuna mambo makubwa sana ya kiuchumi yaliyoko hapa ambayo ndio tunatamani kuona wanawake kama hawa. Biblia inasema huyu mwanamke alipoenda kuazima vyombo vitupu, aliazima na Elia akamwambia tafuta vingi. Elisha akamwambia tafuta vingi, usitafute chache. Na kwa maana nyingine, panua uwezo wako wa kufikiri. Na alipoenda kutafuta vyombo, akatafuta mapipa, akaweka, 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 akaweka. Alipoenda kwa Elisha, Elisha akamwambia nenda kachukue hayo mafuta, alafu uanze kuyamiminia kwenye hilo pipa. Na Biblia inayosoma inaniambia yakaendelea kujaa mpaka chombo cha mwisho alipomwambia mwanawe, nisogezee tena chombo, yale mafuta yalikoma, yakakoma. Na Biblia inasema chombo kilipojaa, Ndipo mafuta yalipokoma. Kwa maana nyingine ya kwamba kama angekuwa na mapipa mpaka leo bado yangeendelea kujaa, yangeendelea kujaa, yangeendelea kujaa. Kwa maana nyingine tunataka kusema hivi, nimefurahia kusikia dada mmoja hapa ana project ya bilioni 15. It will happen. Itatokea kwa jina la Yesu. Kwa sababu gani? Usijiwekee vibajeti vyako, I'm very sorry, vya kipare. My God, my Lord. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Nimeandika sana na kufundisha sana juu ya uchumi. Na nimefundisha sana juu ya more demand more supply. Na ni siri kubwa, watu wengi hawajui. Yaani kuna watu ambao maisha yao wakiamka ni budget. Anataka kununua gari, anauliza gari gani ambayo haitumii mafuta ungo. Nenda Sumbawanga. Nenda Katavi. Unaenda Arusha, umetumwa na shirika, umepewa dola. Unauliza, hebu nisaidie, nakuja huko kikazi, nataka kujua ni hoteli gani au gesi gani ya bei rahisi. Kaburi. Makaburi ya Mbauda. You are not cheap like chiefs. Yaani usije ukafika mahali pa kujaribu kutengeneza kila mara wewe uko under budget. Yaani kila saa wewe unataka vitu vya bei rahisi, vya bei rahisi. Na harusi ni ukumbi gani nifanyie wa bei rahisi? Yaani kila kitu kwako ni bei rahisi. Ramani, nataka kujenga nyumba lakini hivi ya bei rahisi. Ngoja nikwambie. Tengeneza demandi. Na kuna wakati Mungu anataka kukubariki, lakini Mungu atakubariki kulingana na demand. Mapipa matupu ulionayo yako kiasi gani? Wengine tuna foleni ya mapipa hapa. Ukiona tunabarikiwa ni kulingana na foleni ya mapipa tulionayo. Kama wewe hauna chochote, Mungu ni mwaminifu kiwango cha kuaminiwa. Ukiwa mtu mwenye mawazo ya ugali na matembele, Mungu atakupa kwa kuwa ni mwaminifu kiwango cha kuaminiwa. Hutaka ukose matembele yako. Hutaka ukose matembele yako. Lakini pia ukiwa mtu wa mboga saba, ukaamua kwamba nyumbani kwangu lazima mkono mmoja uende. Yaani sio lazima hizi buffet ziwepo kwenye party peke yake jamani. Hizi buffet ziende mpaka nyumbani kwenu nyinyi wanawake, msikie sawa sawa. Na vinyama vya kuchoma, na vidagaa, na vikuku, na vijindizi, na vijimdude gani, na hivyo na hivyo na hivyo. Ni daily. Sio mpaka birthday mkome. Hebu mtikise jirani yako mwambie, una mapipa matupu? Una majukumu? Hebu mwambie tena, una majukumu? Sasa Biblia inasema huyu mwanamke Elisha alimwambia jambo moja tu. Nenda kaazime vyombo vitupu, taka vingi wala usitake vichache. Taka majukumu mengi, usitake machache. Taka mambo makubwa, usitake machache. Akaenda kaazima mapipa, akayapanga. Biblia inasema mapipa yalipokoma, once mapipa yalipojaa na mafuta yakakoma. Tusikilizane taratibu ili muweze kuelewa sheria ya uchumi na sheria ya asili. Tunaposema katika kupanuka, ni lazima mtu unapoondoka hapo uondoke ukijua kuna jambo ambalo unaenda kufanya. Hebu punga mkono wako pamoja. Mkitaka kujua nguvu ya more demand more supply, Nitawaangalia wanawake wachache hapo wastaafu kama Mama Mari na wamama wengine. Wako wapi wamama wastaafu walikuwa wanafanya kazi, wanasomesha, wameshamaliza kusomesha? Hebu simameni. Wapo wamama wachache hapo. Mnaona wamama hao? Na ni wamama kweli kweli wa classic. Wapigie makofi mengi. Asante. Mungu awabariki sana wamama. Naomba mketi kwa heshima. Nitauliza maswali mnijibu. Wakati mlipokuwa mnatusomesha watoto wenu, una watoto 7, una watoto 5, una watoto 4, mmoja anasoma hapa, mwingine Uganda, mwingine St. Mary, wote walikuwa wanaenda shule, wote wanalipiwa ada, wote wanakula, wote wanavaa, mpaka wamemaliza chuo, wameajiriwa. Swali, hela zile ulizokuwa unapata wakati unasomesha watoto unazo leo bei gani? Hakuna. Kwa maana kwamba mapipa yalipokwisha na mafuta. Twende taratibu. Wangapi wamejenga hapa Dar es Salaam wenye nyumba zao? Mungu awabariki sana. Na hata wale hamjajenga mnaenda kujenga kwa jina la Yesu. Ukiwa unajenga unaenda kwenye site, leo tiles, leo simenti tani 1, leo simenti tani ngapi, leo mifuko 100, fundi, mara umejiwa, nondo, rangi, kila siku hela unayo. Tangu ulipomuita mchungaji akazindua nyumba, hela, mapipa yalipokwisha na mafuta yakakoma. Kwa kama hauna demand, forget about supply. Mungu ni Mungu ambaye anaangalia mahali pana demand. Lakini pia kuna watu ambao wana huduma hazina demand, wana mipango haina demand. Mimi ningetamani wanawake mnaoondoka hapa, nisikia mmoja na demand ya bilioni 15 amepokea kwa jina la Yesu Kristo, na atapokea. Na nimefurahia kusikia hiyo demand, hicho kiwango. Usitake vyombo vichache, usitake vichache, taka vingi, vitupu. Kuna, twende taratibu. Ninyi mnafahamu katika familia tumezaliwa watoto 5, 7, 10, 12, whatever. Lakini kuna mmoja ambaye katika familia mtu akilazwa Muhimbili amepeleka pesa, sijui ikitokea mgonjwa anahusika, mtoto wa mjomba analipia, mtoto wa shangazi analipia, marehemu aliyekufa anaye, sijui mtu anaye. Nyumbani kwake ni kama railway station, ndio wanapitiaga hapo watu kila siku. Nataka nikuambie huyo mtu hatakaa afilisike milele kwenye maisha ya kwako. Wewe unaweza ukachonga, anaringa, anajidai, afilisikaje, tutaona. Hata kaa afilisike milele. Kwa nini? Ana demand. Na more demand, more supply. If there is no demand, no supply at all. Basi mwambie jirani yako una demand. Sio demand yako ya hivyo vijero vijero vyako, si mtaji wa 250,000, sio ya milioni 5, milioni 10 kama Bwana akinijalia. Sikiliza ngoma zinapiga milioni 15. Na yuko pale ana wigi kama wewe. Come on. Sijui kama kuna watu wanaonielewa hapa. Wangempigia Jehova vigelegele vinavyoeleweka vya shangwe. Haleluya. Nisaidie kumtikisa jirani yako, mwambie una demand. Una demand gani sasa? Yaani una demand, una demand, una demand, una demand. Unataka mpaka la chana. Ukome kwa jina la Yesu Kristo. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Hebu mkono wako alafu nisaidie kumpigia Jehova makofi yanayoeleweka hapa. Piga vigelegele Yesu asikie. Hallelujah. More demand, more supply. If there's no demand, no supply. Na mimi natamani saa hii ya leo na siku hii ya leo Mungu awasaidie wanawake mlioko hapa. Kila mtu aondoke hapa na kitu kinachoeleweka. Dimandi ya Eliya ilipofika kwa mwanamke wa Sarepta, Eliya akamwambia yule mama, usiogope, tengeneza kwanza dimandi, nitengenezee kwanza mkate, alafu wewe utajifanyia na mtoto wako, kwa sababu lile pipa halitaisha Wala yale mafuta hayataisha. Kama angezuilia dimandi ya mgeni, angeishia hapo hapo. Na kuna watu wachache hapa ambao kazi yao ni kupanga bajeti. Unakutana na mtu anapanga bajeti mpaka anaongea mwenyewe, 5,000, 20, 200,000, hizi za ada, hizi za nyumba, hizi za kitchen, sijui nini, sijui nini, mpaka barabarani anaongea mwenyewe. Alo mpendwa, harika pasi nanena kwa lugha, nasikia uongo yamekuzidi. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Wangepiga vigelegele vya shangwe. Haleluya! Mimi nakuomba utengeneze demand. Mwambie jirani yako tengeneza demand. Sio unakuwa na bajeti zako hapa kila mara unakaa hauna chochote ambacho umekifikiria chenye uwezo mkubwa. Mimi natoaga ushuhuda katika maisha yangu. Nikamwombea mtu Bwana. Nikamwombea Mungu akambariki, akamfungulia milango yake ya biashara Marekani, UK, yuko sijui wapi, akapata masafari ya Ulaya, anakwenda anachukua, anafanya biashara Dubai. Mungu akambariki sana, nikiwa mchungaji wa Kariakoo. Akaniambia, mchungaji, nimebarikiwa na kuja na sadaka yangu ya shukrani na mke wangu, tunakutembelea nyumbani. We! Kwa mchungaji hiyo habari ni njema bwana. Kwa hiyo nikamuombea katika jina la Yesu, Mungu mlinde njiani. Mimi nakaa Tegeta, naombea njia nzima hiyo ya kuanzia Mwenge mpaka Tegeta. Akafika nyumbani na mke wake, tukawapokea. Mchungaji, nimefurahi nimefika nyumbani na Mungu akubariki sana baba mchungaji. Au kwa kweli umeniombea, nashukuru sana. Oh mama, fungua gari. Huku rohoni marika baba. Akafungua gari, wakatoa mchele kilo 10, kilo 30, mchele kiroba kilo 30, wakatoa mafuta ya alizeti, wakatoa sukari kama kilo 10. Kavipokea, nikaingia ndani. Ngoja niwaombee sasa. Baba, katika jina la Yesu, wabariki watumishi wako. Asante Mungu kwa ajili yao. Nikawaombea maombi marefu, nikawabariki. Na amekuja kuniaga, ombea na pasipoti zetu, mchungaji, na safari, tunaenda kwenye mapumziko Dubai. Mungu ametubariki sana. Naambia it is okay. Nikawaombea. Wakati wanaondoka kumeanza kuja kigiza giza. Hapo pembeni yetu, pembeni ya nyumba walionikuta. Akaniuliza, mchungaji, hii nyumba hapa ni ya nani? Tumetamani kuiona, tumependa ramani yake sana, kigorofa fulani. Nikawapeleka. Nikawaonyesha hii ni sebule ya kwanza, hii ni sebule ya pili, hizi room, hizi ni nini. Sema tumeipenda, tukirudi mchungaji, taomba utafutie ramani. Na huyu jamaa bwana, hebu muombe atupe ramani yake. Nikamwambia mimi ndio mwenye nyumba. Akaniambia, nyumba hii hapo mchungaji? Mjumba wote? Nikamwambia, Kuna nyumba kubwa sana. Nikamwambia nimejenga kwa ajili ya ni pastoral house, nyumba ya kichungaji kwa ajili ya wageni wanaokuja nyumbani kwa mchungaji wakae vizuri. Na Mungu amenipa, this is my dream house. Wakaniambia wewe ndio umetubarikia ule mchele. Nikamwambia eh. Akamwambia mama, tumefanya ujinga. Huyu sio wa viwango hivyo. Akamwambia mke wake, nenda kachukue checkbook kule. Akachukua checkbook. Nikaona ameandika 20 na hesabu 0, 1, 2, 3, 4. Ya sasa nasema rika pa. Unajua kwa nini? Alikutana na pipa tu. My God, my Lord. Akaniambia mchungaji, kama nisingekuta hii demand hapa, wewe ni wa mafuta ya alizeti ya Singida na kiroba cha mchele wa Kyela. Lakini kwa sababu ya hii demand hapa, naomba niweke madirisha aluminium na grill zake zote kwenye hii nyumba. Milioni 20 ameniandikia hapo. Nataka nikwambie kuna baraka zitakuja mpaka nyumbani kwako. Kama hauna demand zitaondoka. Hivi kuna watu wanaonielewa sawa sawa? Nisaidie kuwatikisa watu wanne watano. Waambie tengeneza demand. Waambie tengeneza demand. Ninasimama hapa. Andika project hii ya bilioni 1. Andika tu, usiogope. Wako hapa wanawake wa maproject makubwa hapa. Wako hapa wanawake wa Sarepta hapa. My God, my Lord. My. Ninasimama kwenye madhabahu hii, ninawatabiria ninyi nyote, hayupo sura hata mmoja atakayefanya mambo Madogo, nendeni mkafanye mambo makubwa tena, nendeni mkafanye mambo makubwa tena. Alafu piga vigelegele vya shangwe. Nisaidie kuwatikisa watu wanne watano, waambie tengeneza demand. Anachokisubiri Jehova ni demand kwenye maisha yako. Una project ya bilioni ngapi? Una project ya milioni ngapi? Unategemea kufanya nini kwenye maisha yako? Unataka kufika kwenye level ipi ya uimbaji? Kwenye level ipi ya utumishi? Unataka kuomba, sio kukemea pepo. Acha leo watu waanze kufufuka kutoka kwa wafu. Sijui kama kuna watu wanaoelewa hapa, wangempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii, ninawatabiria ninyi wote mlioko hapa, more demand, more supply, more demand, more supply, more demand, more supply. Pigie Jehova vigelegele vya shangwe, sema haleluya. Wako wapi wanawake wa Sarepta hapa ambao nyumba yao haitakwama maji, ambao nyumba yao haitakwama mkate, ambao nyumba yao sio tu kufadhili watu, watamfadhili mpaka Mungu mwenyewe. Wako wanawake hapa ambao watafanya mambo makubwa, na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii. Nenda kaskazini ukafanye makubwa, nenda kusini ukafanye makubwa, nenda mashariki ukafanye makubwa, nenda magharibi ukafanye makubwa. Sema amina kwa vigelegele vya shangwe. Haleluya! Wako wapi wanawake wa mabilioni hapa? Nataka nione mikono ya wanawake ambao wanasema ninaondoka hapa, ninasimama kwenye madhabahu hii. Kuna ambao umekuwa umechukua kiramani chako umeshakibadilisha badilisha, hakina room, kiko kama kaburi. Uende ukachane chane hicho kiramani, uende ukatupilie mbali. Acha Jehova afanye kitu katika maisha ya kwako. Wako wapi watu wa mambo mapya hapa? Wako wapi watu wa mambo mapya? Wako wapi watu wa demand? Ya. Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie mimi ni mtu wa more demand, more supply. Ni mtu wa demand kubwa, ni mtu wa demand. I'm going to demand some billions of money, some billions of US dollars, some billions of euro, some billions of money. My, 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 my. Nione wanawake waliovurugwa hapa, wanawake wa Sarepta. Wako wapi wanawake waliovurugwa hapa, ambao pipa lao halitaisha, ambao chupa yao haitakoma, ambao watasimama kama mtende, hawatakawakauke katika jangwa. Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Hallelujah! I can see your major project. I can see your major project. Ninasimama kwenye madhabahu hii kwa mamlaka niliyopewa na kanisa na kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo mwenyewe. Ninawatangazia wote mlioko hapa, yapo ma major project ambayo mtafanya, ma project makubwa, na mimi nitakuja kubariki ma project yenu. Wako wapi wanawake hapa? Piga vigelegele vya shangwe. Oh my God, my Lord, nisaidie kuambia wanawake wawili watatu, mimi ni mwanamke wa Sarepta. Mimi ni mwanamke wa Sarepta. Sintakaa nifurie, sintakaa niaibike, sintakaa nifilisike, sintakaa niishiwe. Pipa halitakaa liishe, mafuta hatakaa yakome. Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya, haleluya. Wanawake wa Sarepta, haleluya. Mwanamke wa Sarepta, haleluya. Ngoja nikwambie mpendwa, ukisimama katika zamu yako, sio kukopesha wanaume, na Mungu unamkopesha na watumishi wake. Ngoja nikwambie, watakuja kwako wachungaji, naambia kaa hapo mchungaji, wewe pamoja na Mungu wako ninakujengea nyumba. Hivi unaelewa sawa sawa? Kuna mwanamke mmoja Mshunami, mai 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 mai, alimtembelea Elisha. Elisha alipofika akamwambia, mimi ni mwanamke Mshunami, wewe na Mungu wako na kujengea chumba cha ghorofani hapo, mtakaa hapo. Ngoja nikwambie, ninawaona wanawake mabilionea katika hili kongamano. Ninaona wanawake watakaofanya mambo makubwa. Ninaona wanawake. Ninasimama kwenye madhabahu hii, najua una biashara, I know. Najua una biashara, na sijui ni kwa nini huyo binti mdogo Amina alinitangulia kusimama hapa, na sijui ni kwa nini amezungumza jambo ambalo nobody, even wanaume hawezi kuwa na idea ya bilioni 15 hapa, lakini huyu dada kaanza kusema. Kwa maana nyingine, kwenye madhabahu hii kuna upako. Hicho kiprojekti chako nenda katupe, andika kwa upya. Sijui kama kuna watu ambao wananielewa sawa sawa. Nisaidie Waambie jipange kwa upya, jipange kwa upya. Umefanya kweli, una maono kweli, lakini vimaono vyako ni vimaono vya kimbuzi mbuzi. Unaweza ukasimama mbele za Mungu na maono ya kimbuzi mbuzi. Ngoja nikwambie, kuna kijana mmoja mwana mpotevu, alafu kulikuwa kuna kaka yake. Yule kaka yake anamwambia baba yake, eti baba, mimi hujawahi kunipa hata mbuzi mmoja nikala na rafiki zangu. Baba yake akamwangalia akasema, huyu anauliza mbuzi? Baba yake akamwambia, vitu vyote nilivyo navyo mwanangu ni vya kwako. Ungetakaga mbuzi hata huko porini sijawahi kukuuliza. Wewe unauliza mbuzi wakati vitu vyote nilivyo navyo ni vya kwako. Ninasimama hapa, kuna watu wachache hapa na akili za kimbuzimbuzi na upako wa kimbuzimbuzi na vimradi vyenu vya kimbuzimbuzi. Na nakwambia bwana, ungenipa hata mbuzi. Hakuna mbuzi, mali yote ni ya kwako kwa jina la Yesu. Sijui kama kuna watu wanaonielewa hapa. Hebu nisaidie kuwatikisa watu wanne watano, waambie achana na upako wa kimbuzimbuzi, achana na akili za kimbuzimbuzi, achana na biashara za kimbuzimbuzi. Unamuuliza Mungu wako mbuzi? Mungu aliye na kila kitu unaenda kumuuliza mbuzi. Baba yako unaenda kumwambia, baba, ungenipaga hata mbuzi. Baba mwenyewe akamshaka, ebo mbuzi, mbona vitu vyote ni vya kwako mwanangu? Kuna kimradi chako umekuja nacho hapa. Kweli najua dada yangu umejitahidi, eh? Kuna kimtaji chako fulani hivi, kuna kimradi chako fulani umekuja nacho na umekiombeaga. Sasa umekutana na madhabahu inakwambia nenda kachane chane, nenda katengeneze nyumbani, tafuta mapipa yanayoeleweka ya huku mpaka kule. Hivi kuna watu wanaonielewa hapa, wangempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya! Katika maisha yangu ya kiuchumi hakuna kitu ambacho nimeona watu wanafeli kama kutengeneza demand. Maana mioyo yao inauoga, na kitu kinachoitwa ujasiri ya mali ni pale unapoamua kufanya mambo makubwa. Na amua kutoka ndani, fanya kitu mtu akione. Sasa hebu niambieni jamani, nyie ni mashahidi. Huyo jamaa alikuwa ameshaenda paka kwenye gari yake, nimeshamuombea na kumbariki aondoke, akakutana na nyumba pembeni. Kama sikuwa nayo ningebaki na alizeti ya Singida. Sasa nataka niwaambie, kumbe ndani ya lile lile gari kuna milioni 20, lakini zisingetoka bila demand. My God, my Lord, sio kama kuna watu ambao wananielewa sawa sawa. Kama hakuna demand, kama hakuna demand, hata TANESCO hawezi kuwaletea umeme wa REA. Sasa kama TANESCO wenyewe hawezi kuleta hata umeme wa REA, wewe una demand. Aya, ninamshukuru Mungu aliyekuleta kwenye hili kongamano. Ukasikia binti mdogo kama yule pale ana declare waziwazi, anasema waziwazi, nifikapo majira kama haya, hey, baada ya miaka kadhaa ni bilioni 15 industrial kiwanda, na amesema tajiri watu wangapi? We hausigeni anaanza kushinda umoja yapokisa hoiru wao msia oh. Sasa umeshaanza kusema hausigeni, nataka kumrudisha kwao, matumizi yamekuwa mengi, na saa zote kuuliza dada, kikombe umepima nini leo, umepimaje? Tangu leo ukome na yale mavikombe yako, uende ukavunjie vunjie huko, uende ukatupe. Wewe sio my God man. Wako hapo wanawake wanaonielewa hapa kwenye hii ibada ambao wanasema tumevurugwa, wangempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya! Kila saa, dada, umepima na kikombe gani? Kila saa, dada, nimepita huko jikoni mkaa, kipimo gani nimetumia? Wengine mpaka mna mizani, budget. Ukipata mgeni unaanza kujiapisha. Ngoja nikwambie, tengeneza demand, tengeneza demand. Mimi nilikuwa na watoto wangu wa kuzaa ni wanne. Nikamwambia Mungu, kama nimekuwa mwalimu wa demand, more demand, more supply, let me try you. Nikakusanya watoto 100 na wapeleka university na sekondari, a very executive secondary school. Watoto 100 ambao nimewaokota wengine kwenye barabara, kwenye street huko mtaani. Thank you sir.
Mungu akubariki sana. Nitakunywa haya. Pigieni huyu baba makofi, ameona. Kawapeleka shule. Wengine wanakwenda air, wanakwenda kwa ndege shule. Wanakwenda kwa ndege vyuoni. Watoto wangu walikuwa wanasoma chuo cha Sauti Mwanza, walikuwa wanaondoka Dar es Salaam hapa na ndege. Hawajawahi kupanda ndege, wanahadisia ndege mwanzo mpaka mwisho, mpaka wakifika huko huko Mwanza. Per year kwa miaka 10, per year for 10 years, kwa miaka 10, kwa mwaka nilikuwa nalipa almost 100 million ada. Nilipia wanafunzi wanaenda. Ni mchungaji wa kawaida. Kwa nini? Niliweka mapipa. Niliweka mapipa. Na kule kwenye mapipa hakuna mtoto wangu aliyewahi kufukuzwa chuo. Wana smartphone, wana laptop smart nzuri, wanavaa, wanapendeza. Ukikutana na mtoto wangu utajua huyu ni mtoto wa mchungaji Kimaro. Like father, like son. As I'm talking to you now, 85 wameshamaliza degree zao za kwanza. 10 sasa wana master's degree. Mmoja ni pilot. Ukienda tu kwenye ndege hapo, ukisikia ndege inasoma hizi za Bombardier, ukisikia wanasema ndege leo itarushwa na Captain Brian Mena, ujue huyo mtoto wa mchungaji Kimaro. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Nikwambie kitu, sikuwahi kupungukiwa kama wewe ulivyokuwaga na wale watoto wako watano, watatu, wawili na wale wakwako wawili kama alu dozi ya asubuhi na jioni. Kama wewe ulivyokuwa na wale wako wachache, ndivyo ilivyokuwa. Nyumbani kwetu wakiwa likizo, unasema juu ya sado tatu za mchele zinabandikwa hapo jikoni chana, na wote wako nyumbani. Na wakati wanapofika na mimi nasema my God, hawa watoto watalala wapi? Mama mchungaji, inabidi tuongeze nyumba. Tukaongeza na nyingine. Wamemaliza chuo, wameweza kujitegemea, tunaangalia ile majumba pale yako tu. Lakini wakija ni sado moja, sado mbili, hatukuwahi kupungukiwa. Ninasimama kwenye madhabahu hii, dada jiongeze, nenda katupe vipimo. Hivi tunaelewana sasa? Ngoja nikusomee andiko. Ngoja nikusomee ile andiko. Kitabu hiki cha Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa 6. Biblia inasema hivi: ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo. Mafuta yakakoma. Mafuta yakakoma. Kwa maana nyingine, kama kungekuwa kuna foleni ya vyombo even today, mafuta yangeendelea. Sasa kuna watu wachache walioko hapa ambao mafuta yamekomea kulingana na vyombo ulivyo navyo. Ni kijumba chako cha room 2, cha room 3, hakina mwelekeo, kimekaa hakina ramani kama kaburi. Mungu ni mwaminifu na unaendelea kwenye maombi kila siku. Watu wakiitwa kuombea wewe unacho. Katika jina la Yesu. Unachoombea sasa, Mungu wa Ibrahimu. Ulishamdharau Mungu wako sana, leo uanze kumheshimisha. Wako wapi watu wanasema nitaanza kumheshimisha Mungu wangu, alafu mpigie Bwana makofi. Haleluya. Fanya zaidi. Fanya zaidi ya yale ambayo umeanza kuyafanya. Nataka ukiondoka hapa tunapoenda kuombea, weka li project. Na acha nikwambie kwamba kama una kitu ambacho unakitarajia, uwe na hakika Mungu atakupa na maisha marefu pia. Ndiyo. Kuna mtu mmoja aliishi wakati Yesu anazaliwa. Wazee wenzake wote wakafa, wote wakaisha, lakini Simeon hakufa mpaka atakapomuona Kristo Bwana. Na alipomuona Yesu ndipo akasema, sasa Bwana, wamruhusu mtumishi wako kwa amani, maana macho yangu yameuona wokovu wako. Kuna hata umri wa maisha yako utaongezewa Kulingana na vitu ulivyovipanga viko hapo mbele. Hata discipline yako itabadilika kulingana na vitu ambavyo viko hapo mbele. Maisha yako na vitu hata utakavyokula, hautakula kama mtu unataka kufa kesho. Utakula kama mtu ambaye una maono, una vitu ambavyo unafanya. You are going to have a self discipline. Hivi kuna watu wanaonielewa hapa? Lakini kutana na mtu ambaye hajui habari ya kesho, hajui kitu gani anatakiwa kufanya, yeye vyote sawa tu. No. Huyu mwanamke tuliozungumza habari zake alitengeneza demand, na hiyo ndio siri kubwa ambayo wanadamu na watu wengi hawathubutu kufanya. Tengeneza demand. If you want money, hakuna kitu ambacho kitakujia kama hakuna demand. Nakwambieni kwa kweli, nawaambieni kwa neno la Bwana, demand. Nimekuwa mchungaji, demand. Acheni niwaambie mimi kama mchungaji wa usharika, siri ya ajabu kabisa. Ukienda kwenye usharika, hakuna jengo, hakuna demand yoyote. Ni mko huru kuja kanisani kutoa sadaka zenu na kuondoka. Hivyo visadaka ni vya change. Kanisa ambalo halina ujenzi, halina sadaka. Mnatoa sadaka ili nini? Lakini niliposhaka wa Kariakoo, wana jengo lao la tangu mwaka wa 72 kabla sijazaliwa. Walikuwa hawana ujenzi. Nikawaangalia, nikaona hawa visadaka vyao vichange change. Paka hapo nje ya kanisa kulikuwa kuna Mwarabu mmoja anawaletea change za jerojero asubuhi. Utakuta wana foleni wanagawana change. Nikaangalia nikasema hii pepo gani? Kwa sababu ni yale yale aliyoniletea mafuta ya alizeti. Nikatengeneza demand, nikanunua ekari 120 huko Bagamoyo, nikaanza kutengeneza likitu likubwa la billions. Usharika ukaongezeka mapato kutoka sio alikuwa anatoka 300,000 zikaanza kutoka mpaka milioni 10, milioni 20, milioni mpaka 30 zikaanza kutoka. Kwa nini? Demand. Ukimaliza ujenzi wa kanisa na matoleo ya washarika, sadaka zinashuka. Kwa nini? System ni kwamba demand. Mchungaji, ukienda Zimbabwe, tengeneza demand. Washarika wako wana hela lakini hawana demand huko kanisani. If there's no demand, no supply. Kwa kila siku nikimaliza hii, okay, hili limeisha, leta demand nyingine. Naliweka hapo. La bilioni ngapi mchungaji? 15. Leo kesho kesho kutwa tumemaliza mchungaji, okay, mmemaliza hilo, leta demand nyingine, lipipa. Mapipa mpaka Yesu arudi. Hivi tunaelewana sawa sawa hapa? Nataka nikuambie, kama unataka kufanya kitu, usijenge kijumba kimoja ukamaliza hicho kijumba ukasema sasa roho yangu pumzika ule unywe, unakufa usiku huo huo. Na kuna watu wamepumzika hapa, wamepumzika kusomesha, wamepumzika kila kitu, wamekaa wamesema una vitu vingi sasa pumzika. Hakuna kupumzika. Tengeneza demand, ishi maisha, tengeneza demand. Kila siku uwe na kilijitu liko hapo mbele linakuamsha saa 10, linakuamsha saa 9, linakuamsha kuomba, linasoma bili, linasoma bilioni, linasoma hivyo. Lakini wewe utaacha kusinzia kanisani. Mtu ambaye huna hata demand ya milioni 1 utaacha kulala. Tukikuwekea hala. Wenzako tunalidemand CRDB na tuhusu. Ukienda huku na ukienda vikoba vya kanisani wanakuhusu. Ukijiangalia unajiuliza hivi nakufa naishi. Lakini nataka nikwambie pia my God my Lord, si kama kuna watu ambao wananielewa sawa sawa. Watoto wanakungoja, nyumba inakungoja. Wako wapi wanawake wanaonielewa sawa sawa? Wakati mhubiri anapohubiri hausinzii, unatamani cha kwangu kitatoka saa ngapi? Unataka kudaka cha kwako. Lakini ukienda hapo Sabasinde akianza na wewe. Ukishaanza kusinzia kanisani, huko njia panda ya mochwari, utalala daima. Bado kidogo tutakutakia safari njema, rest in peace. Mwanga wa milele uwape e Bwana. Kwani kulala kunaanzia wapi? Kwani kufa si kulala? Wewe ukishaona saa zote kanisani, huko njia panda ya mochwari.
Lakini watu wengine tuna madimandi hapa. Na mimi nataka nikwambie, nilipotengeneza hiyo demand ya watoto 100, nililazimika kuamka siku zote saa 10 za usiku kwenda kuendesha ibada. Maanake lazima kanisa lijae, lazima watu waje kanisani wabarikiwe, lazima nihubiri nisikike vizuri, watu wabarikiwe, watoe pesa hizo milioni 100 watoto wasome. Kwa niliongeza muda wa kufanya kazi, niliongeza muda wa kuzalisha. Na acha nikwambie tu taratibu, ukae ukijua, kwa kadiri unavyotengeneza demand na kwa kadiri unavyofanya kazi, ikiwa mikono yako ni michafu, umefulia, umemenya ndizi zile za kitarasa za moshi, au umefanya kazi kwenye oili chafu, umechafuka miguu, umechafuka mikono, wakikuletea majinsi ya kufua makodrai madude magumu, ukimaliza kufua yale makodrai magumu, uwe na hakika mikono yako nayo itakuwa imetakata. Hiyo mikono itakuwa safi. Haukuwa na haja ya kusafisha mikono, lakini kwa kufanya kazi mikono yako automatic inatakata. Na mimi nataka nikwambie, wasi unapotengeneza demand, wewe wahi ofisini, ongeza majukumu, ongeza hiki hapa, utashangaa mambo mengine kwenye kazi zako yanafanyika automatic. Hiyo mikono yako inang'aa na kutakata automatic. Ungempigia Jehova makofi mengi ya shangwe, vigelegele. Haleluya! Mwisho katika ile nukuu, na nataka kumaliza, nataka niseme hivi, wanawake wana uwezo kuliko wanaume, na asikudharau mtu. Wako wapi wanawake wa Sarepta hapa wana sawa sawa? Oh my God, my Lord. Acha nikwambie, Mungu ni mwanaume, Elia ni mwanaume. Walilishwa na nani? My God. Kama kungekuwa na wanawake wa Sarepta hapa wangempigia Bwana makofi yanayoeleweka na ya shangwe. Acha nikwambie, kijito cha Kerithi kilipokauka na kijito cha Kerithi kilipokauka, lakini pia mkate ulipoishiwa na ulipoisha wa kunguru ukakoma, nyumbani kwa mwanamke kulikuwa kuna kitu. Na mimi nataka nimalize kwa kusema, kwenye pochi yako kuwe na kitu dada, kwenye nyumba yako kuwe na kitu dada, kwenye kazi ya mikono yako kuwe na kitu. Wako wapi wanaosema nitakuwa na kitu kwa jina la Yesu? Asubuhi nitakuwa naye, hata jua liwake, hata kama kutokee na makovid na makovid na makovid, lakini wewe bado kwenye mikono yako kutakuwa na kitu. Wako wapi wanawake wanaosema nitakuwa na kitu? Alafu mpigie Jehova vigelegele vya shangwe. Piga tena Yesu asikie. Haleluya! Wapendwa, jambo la mwisho, mwanamke huyu alitumia siku moja tu kubadilisha maisha ya kwake na ya familia. Wakati mume wake alikufa na msongo wa mawazo kwa miaka 30, the same altar, kwenye madhabahu ile ile ya Elisha, na Elisha alikuwepo mpaka yule mwanamke alimwambia Elisha, ujue ya kwamba mume wangu alikuwa na madeni hapa, na unajua ya kwamba alikuwa na deni. Lakini nataka nikuambie, yule mwanaume alikaa miaka 30 kila siku akirudi, leo tumekemea mapepo, leo watu wamefunguliwa. Rika pasi tulihubiri pamoja na mtumishi wa Bwana Elisha, tulikuwa mama anamwambia mume wangu, tuna madeni, tuna madeni, yatalipwaje? Hilo usiulize ulize. Lakini leo tulikuwa na Elisha mtumishi wa Bwana, tulikuwa pale kanisani. Huyo mama amekaa nyumbani kwa miaka mingi, anamkumbusha mume wake juu ya madeni, mume wake hajaweza kumaliza. Lakini huyu mwanamke alienda kanisani siku moja tu, akaondoa madeni, akaondoa aibu, akaondoa fedheha. Alitumia siku moja akaweza, na wanaume na mume wake alitumia miaka 30 na hakuweza. Let me tell you the truth. Utatumia muda mdogo kuondoa umaskini kwenye familia ya kwako na familia ya mume wako. Wako wapi wanawake wa muda mfupi hapa? My God, nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu. Waambie mimi ni wa muda mfupi, sina muda mrefu. Leo leo, my God, my Lord. Wako watu wachache hapa kama magari ya Tanga, waja leo waondoka leo leo. Na acha nikuambie kwa neno la Bwana, hautatumia miaka mingi dada kukuwa bilionea. You will never. Hautatumia miaka mingi. Yule mwanamke alitumia a single day. Na mimi nawatangazia watu wa upako wa single day hapa, wapokee tena. Haleluya! Watu wa single day wapokee tena hapa, alafu wangepiga makofi ya shangwe na vigelegele. Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Hautafanya mambo kwa Miaka 100, my God, ninasimama kwenye madhabahu hii, ninaachilia upako juu yako. Wengine wamefanya miaka 100, wengine miaka 20, wengine miaka 30. Yule mwanamke alienda siku moja akiwa makini wa kupigwa mnada na watoto wake, siku hiyo moja alilala akiwa bilionea. Na mimi nataka nikuambie kwa neno la Bwana, hautabakia kwa maisha ya umaskini kwa muda mrefu. With no, my God, with no time you are going to change your economy status kwa jina la Yesu. Wako hapo wanawake wachache hapa wanaoweza kusimama, wanaosema ninatangaza mabadiliko ya muda mfupi. Wako watu wa muda mfupi hapa wanaosema muda mfupi naenda kubadilisha chochote ambacho adui alikuwa ameshikilia kwenye maisha yangu. Umaskini ulioua wanaume, mwanamke ataumaliza kwa dakika chache. Washindi wangesema amina kwa jina la Yesu. My God, my Lord, simama kwa miguu yako pale ulipo. Nataka kuomba kwa ajili yako, muda wangu umeisha. I want to pray for you. Nataka kuomba kwa ajili yako. Na nataka tuinue mkono wako pamoja nami pale pale ulipo. Ninajua kuna wanawake wachache hapa ambao walikuwa na project mbalimbali, lakini ni project za maono madogo sana. Na kwa neno hili unaniambia, mchungaji, naenda kuongeza maono yangu, naenda kuongeza kiwango cha kufikiria, naenda kutengeneza demand. Inua mkono wako juu. Inua mkono wako juu. Rudia maneno haya pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, ninasimama mbele za uso wako. Umesema na moyo wangu ya kwamba nikaongeze imani, na mimi ninatangaza, ninaenda kuongeza imani, ninaongeza uhitaji katika maisha yangu. Nilikuja hapa na mawazo kidogo, leo mawazo yangu yanaenda kupanuka sana kwa damu ya Yesu. Nimetangaza waziwazi, acha ikatokee katika maisha yangu na vizazi vyangu. Ninautumia muda huu wa leo na kongamano hili la leo kutoa unabii katika maisha yangu, kutabiri waziwazi kwa damu ya Yesu, more demand, more supply kwa jina la Yesu Kristo. Tangu sasa ninaweka majukumu makubwa kaskazini, kusini na mashariki kwa jina la Yesu. Ninainua maono yangu na mipango yangu yote, ndoto zangu zote. Ninaweka mambo makubwa ya mabilioni. Wewe ni Mungu, ninayaweza mambo yote katika wewe unitiaye nguvu. Ninasimama mbele za uso wako kwa neno la Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo. Kila roho nzito ninavunja hivi leo kwa damu ya Yesu. Roho ya ukame na ukaufu na jangwa, hofu ya kila namna, kila hofu ya kushindwa ninaikataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tangu leo ninaweka mapipa, vyombo vitupu ninaviweka vingi, wala sio vichache kwenye maisha yangu kwa damu ya Yesu. Ninajitangazia leo ni mwanamke wa Sarepta. Wengine wakiishiwa, mambo ya kikoma, kwangu sitaishiwa. Ninatangaza baraka ya milele, baraka ya milele kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu endelea kuomba wakati ninaomba kwa ajili yako. Jiombee. Nataka uombe kwa ajili ya ile specific project ulio nayo. Hebu jiweke wakfu, hebu weka nadhiri, hebu sema, mwambie Mungu, tangu leo ninabadilisha tena, ninatubu. Niliwaza kwa ujinga, niliwaza katika mawazo mafupi mno. Ninakusihi, acha leo nikapata kufanya jambo jipya. Inua tu sauti yako mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na mimi niliye mtumishi wako na mchungaji, e Bwana, ninaombea maono na ndoto ambazo watoto wako wanazo, na pengine katika matarajio ya mwaka wa 2020 walikuwa wamefikiri katika uchache, na leo e Bwana umesema nao kufikiri kwa upana. Baba, ndipo ninapokusihi uonekane katika maisha yao. Ninawafunika na damu yako ya thamani, damu yenye kiasi kikuu, damu yenye mema, na ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Wape kuthink big, e Bwana, wape kuwaza kwa upana.
Wape kuongeza mambo makubwa katika maisha yao. Wape neema, e Mungu wa Ibrahimu. Ninawafunika na damu yako ya thamani. Ninaachilia damu ya Yesu kanene mema kinyume cha mabaya yote. Ninavunja maroho yote ya bumbuazi, maroho ya wazimu na ujinga, na kila laana juu yao, kila ukame na ukaufu na jangwa. Tunavunja vifungo vya kila namna kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ndipo ninapowabariki watoto wako, ukanyeshe na mvua ya baraka na neema, waonekanie katika kazi za mikono yao. Ninaombea sasa project zote, kazi za mikono, mipango ya muda mfupi na ya muda mrefu, kazi zao zote, e Bwana, ukanyeshe mvua ya baraka na ya neema. Uwezo ulioko ndani ya wanawake hawa ukalete mabadiliko dunia nzima, ukaonekane katika maisha yao. Wabariki waingiapo, wabariki watokapo, tangu sasa na hata milele. Nyesha mvua ya baraka na ya neema na uonekane juu yao. Baba, ninawabariki ili wapate kubarikiwa daima katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila majina. Walioamini na kupokea waseme amina kwa vigelegele vya shangwe na makofi mengi. Haleluya. My God. Nataka nibariki demand zenu, wale ambao mmeweka more demand, more demand na mnahitaji more supply, inueni mikono yenu. Baba, ninaibariki mikono hii, ninaiosha mikono hii kwa damu ya Yesu Kristo. Ni mikono iliyo tayari kufanya mambo makubwa, e Bwana. Imeongeza kiwango cha matendo katika maisha yao. Naiosha mikono hii kwa damu ya Yesu Kristo. Haitakuwa mikono tasa, haitakuwa mikono jangwa, haitakuwa mikono ya kupoteza, haitakuwa mikono ya mambo manyonge, haitakuwa mikono ya kufisha. Nimeiosha kwa damu ya Yesu. Ikawe mikono ya kuzidisha na kuongeza, ikawe mikono ya kupata na kupokea, ikawe mikono ya kupitisha fursa. Pitisha mabilioni ya fedha kwenye mikono hii, pitisha bilioni za shilingi, pitisha bilioni za euro, pitisha bilioni za US dollars. Mungu, nimebariki maono ya watoto wako, uwabariki hivi leo, jambo kubwa likatokee katika kazi ya mikono yao, wafanye kuwa vichwa na wala sio mkia, wakatatue matatizo ya kinchi, matatizo ya kimataifa, matatizo ya kifamilia na matatizo ya kijamii. Watumie wanawake hawa walio tayari kutumika, wabariki sasa na daima. Na Bwana Mungu akubarikie, akulinde. Na Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake, akufadhili. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake, akupe amani. Mungu akupe haja ya moyo wako, na hayo uliyoomba ukapokee. Nami nimekubariki kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu akupe kuishi maisha marefu. Sema amina kwa shangwe na vigelegele. Haleluya. Amen. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Mungu awabariki sana waimbaji.